Kubwa tunamtazama hapa mwanamke, kwa sababu ukitazama, watatuambia pia ndugu zetu kutoka Wizara ya Ardhi, kila kukicha asilimia kubwa ya wanaoteseka kwenye masuala ya ardhi ni wanawake. Sasa baada ya kikao cha jana cha wanaume, tukasema leo wacha tuzungumze kuhusiana na kwa namna gani wanawake wanavyoweza kusaidiwa kwenye masuala ya ardhi. Kwa hiyo sasa Wizara ya Ardhi imekuja na mpango wa hati umiliki wa pamoja wa ardhi kwa mume na mke. Mbona umeguna?
Mpango mzuri.
Endapo sasa mume anafariki, yani kunakuwa hakuna tena songo mbingo, kwa sababu umiliki wa mtu wa pili unaelekeza kabisa kwamba ni kwa mwanamke.
Hamna kipengele cha watoto kwa sababu mimi naweza nikafa hapa.
Ndo utamuuliza sasa.
Alafu nimekuoa wewe Salma, wewe tena ukaenda kuolewa na bwana Mustafa.
Tuko na katibu mkuu Wizara ya Ardhi.
Mustafa naye mpango ule mkawisha ile hati yangu, mimi nilipo kaburini huko, Mustafa akakuletea fitina, wewe tena chali.
Sawa kabisa.
Nataka kuzuru.
Ndio.
Wanangu si hawapo kwenye maandishi. Ardhi ya nani?
Yani una point kubwa sana babu, na tutapata ufafanuzi leo kutoka kwa ndugu zetu kutoka Wizara ya Ardhi hapa.
Ndio mguno wangu ulipojificha.
Ya, tunakukaribisha sana Bi Lucy Kabyemela, ni katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Karibu sana. Lakini tunaye Paul Kitosi, yeye ni afisa mipango. Karibu sana. Afisa mipango wa jiji, Mipango miji.
Mpango miji, tena huyu na maswali yake.
Okay. Afisa mipango miji, karibuni sana sana. Hii ni Good Morning na mnasikika live kupitia 88.9 kwa hapa Dar es Salaam, lakini mnaonekana dunia nzima kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Karibuni sana. Ya, mtatuambia tu pengine mpaka sasa tatizo la migogoro ya ardhi likoje, kwa sababu tumeona efforts mbalimbali ambazo zinafanywa na wizara kupitia Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa, lakini tumeona pia mikakati mbalimbali ambayo inafanywa na baadhi ya wakuu wa wilaya na watendaji wa serikali, kaanzishwa mambo ya kliniki ya ardhi. Yani yote ni kutaka kujaribu kuangalia mna solve vipi migogoro na matatizo ya ardhi. Mpaka sasa hali ikoje? Karibu katibu.
Asante, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Mimi naitwa Salma Dakota Omar, huyu anaitwa Zembwela Bebea Ubabu.
Nashukuru sana Salma.
Ndio.
Labda nianze kwa kurekebisha kidogo. Mimi cheo changu ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na sio katibu mkuu.
Ni naibu eh? Sawa.
Ndio.
Karibu.
Na nianze tu kwa kusema kwamba tunashukuru sana kwa kupata hii nafasi ya kuweza kuja kuzungumza leo ndani ya hii studio ya Wasafi FM, na lengo kubwa likiwa ni kuelimisha umma kwa masuala. Tunatamani tuwe tunakuja mara kwa mara kuelimisha kwa sababu masuala ya ardhi ni mengi na sio migogoro peke yake. Lakini kwa sababu siku ya leo tunajikita kwenye hili la migogoro ya ardhi, lakini na nitaomba tuende zaidi kwenye njia ya kuzuia zaidi kuliko kutatua, kwa sababu lile ni muhimu zaidi kuliko kuanza kusubiri itokee then tuje tutatue.
Yeah.
Tutaeleza zaidi mkakati ambao tunautekeleza mkubwa zaidi wa kutatua migogoro, ili basi jamii kwa ujumla ambayo inashirikisha na wanawake iweze kujikuta sasa ipo inamiliki zile ardhi zao kwa njia salama zaidi. Na niseme mkakati mkubwa tulionao sasa hivi tunaotekeleza, tunatekeleza mradi unaojulikana wa kuboresha usalama wa milki za ardhi. Na nianze kwa kusema milki za ardhi manake nini? Milki za ardhi ni haki na maslahi ambayo mtu anakuwa nayo juu ya ardhi. Na hiyo huo usalama unapatikanaje? Usalama huo unapatikana pale ambapo mtu anaishi kwenye kipande cha ardhi ambacho kimepimwa, kimepangwa, lakini na akamilikishwa rasmi. Kwa anakuwa amekaa kwenye eneo ambalo linajulikana, kwa maana limepingwa, linajulikana, limepangwa, linajulikana matumizi yake, lakini limepimwa, linajulikana ukubwa wake, na pia ana hati miliki. Na hapa naomba nisisitize, kwa sababu takwimu tutakazozileta hapo baadaye zitaonyesha hiki ninachokisema. Nisisitize swala la usalama wa milki, na ili kuepusha hili swala la migogoro ya ardhi, mwananchi ahakikishe anafika hatua ya mwisho ya kupatiwa hati miliki.
Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kwamba ni muhimu mtu afikie hatua ya mwisho kupatiwa hati miliki, kwa sababu ile ni nyaraka inayothibitisha haki aliyonayo mtu kwenye ardhi anayomiliki. Sasa huu mradi tunaotekeleza uboreshaji wa usalama wa miliki za ardhi ni mradi unaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2027, na unatekelezwa kwa kutumia fedha za ufadhili wa Benki ya Dunia.
Okay.
Na hapa niseme tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha sasa serikali kwa kupitia Wizara ya Ardhi kupata huu mkopo ambao ni wa kiasi cha dola 150, dola 150 milioni, na unatekelezwa katika jumla ya halmashauri 75 ambapo utahusisha maeneo ya halmashauri za vijijini lakini na halmashauri za mijini. Halmashauri za vijijini ziko 34 lakini halmashauri za mijini ziko 41. Na tangu mradi umeanza kutekelezwa tayari halmashauri 21 ndani ya maeneo ya vijijini lakini halmashauri 7 ndani ya maeneo ya mijini utekelezaji umeshaanza na unaendelea. Lakini malengo makubwa, yapo malengo mengi ndani ya mradi huu, na kama nilivyosema tutakuja kuona tukiutekeleza ipasavyo ili swala la migogoro ya ardhi linaenda kuwa historia. Itabaki kwa kiasi kidogo au linaweza kwenda kuisha kabisa, kwa sababu lengo tunachotekeleza katika mradi huu
Gerard Kaguna. Gerard aliposikia hapo migogoro ya ardhi inaenda kuisha Kaguna kwanza. Ehe.
katika mradi huu kwanza tunaimarisha mambo makubwa yale ambayo yanawezesha sasa utendaji wa kazi kwenye sekta ya ardhi. Tunaenda kuimarisha miundombinu kwa maana ya ujenzi wa ofisi za ardhi ndani ya mikoa 25 ukiachia Dar es Salaam ambapo tuna jengo lile la ofisi, kwa sababu huduma za ardhi ni pamoja na mazingira mazuri ya utoaji wa zile huduma. Lakini lingine ni kuweka alama za upimaji, na sasa hivi tutaanza na alama 22, lakini tutakuja kuwa na mradi mwingine ambao utaongeza alama nyingine kama 50 hivi, alama zile za msingi. Kwa hiyo zitaharakisha baada ya kuweka zitaharakisha ili zoezi la upimaji wa ardhi. Lakini vile vile tutaimarisha mifumo ya uthamini wa ardhi, kwa sababu ni eneo lingine ambalo pia linakuwaga na migogoro, linasababisha migogoro. Tukiweka mfumo matatizo hayo yanayotokana na uthamini wa ardhi yatapungua au yataenda kuondoka. Lakini tunaenda kuboresha mfumo wa utendaji kazi, kwa maana ya utendaji kazi na uwekaji wa taarifa zote zinazohusiana na ardhi. Tuna mfumo unganishi, tunaita mfumo unganishi au ILMIS, ambao unaunganisha taarifa zote kuanzia taarifa za upangaji. Kama nilivyosema, swala la usalama wa miliki unahusisha hizo process kubwa tatu: swala la upangaji, upimaji na umilikishaji ardhi. Sasa taarifa zote tukiwa nazo ndani ya mfumo, matatizo kama ya double allocation yanaenda kuisha. Matatizo ya ucheleweshaji wa upatikanaji hati yanaenda kuisha, kwa sababu kila kitu, taarifa zote zitakuwa ndani ya mfumo, zitaonekana, kiwanja kitaonekana kuanzia mchoro wake wa mpango miji, wa upimaji. Kwa hakuna mtu anaweza kumilikisha kiwanja kimoja kwa zaidi ya mtu mmoja. Lakini na mfumo huu sasa hivi tunavyoboresha na utaenda kutumika nchi nzima, utakuwa unamwezesha na mwananchi kama mteja kuona kwanza kutuma maombi yake ya kama anataka kupatiwa hati kwa kupitia kwenye mfumo. Utatumia simu yako, utatoa taarifa yako, unataka kumilikishwa kiwanja labda namba fulani, sehemu fulani. Hutokuwa na haja ya kwenda tena wizarani au kwenye halmashauri, na utaweza kufuatilia kuona hatua. Mimi nikitaka kupata hati ni hatua kadhaa na zitachukua muda kadhaa, na kwa kila hatua inayokamilika wewe utakuwa unaweza kuitrack kwa kutumia simu yako. Kwa hiyo kwa kupitia mfumo huo itarahisisha utendaji kazi kwa maana watumishi ndani ya ofisi, lakini pia itarahisisha upatikanaji wa taarifa na utoaji huduma kwa wananchi, na itapunguza ile contact ya mtumishi na mteja ambayo pia imekuwa ikisababisha malalamiko ya masuala kama ya rushwa. Lakini ndani ya mradi huu pia tunaenda kutoa hatimiliki kwenye maeneo ya mjini 1,500,000, na vile vile tunaenda kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwenye vijiji 1667 na kutoa hati miliki za kimila 500,000. Lingine ambalo linabebwa ndani ya huu mradi ambalo umelizungumzia pia dada Salma ni kwamba unalenga pia kuongeza idadi ya wanawake wanaomiliki ardhi katika hii nchi. Na takwimu zinaonyesha Kwamba kabla hatujaanza hili zoezi, jumla idadi ya wanawake waliokuwa wakimiliki ardhi ilikuwa chini ya 30%. Lakini kwa nchi nzima sasa hivi tunaona kwa maeneo vijijini imepanda mpaka kufika 38%. Lakini kwa Dar es Salaam tu peke yake niseme kuna ongezeko kutoka 25% waliokuwa wakimiliki ardhi wanawake peke yao hadi kufikia 21, 41%. Lakini pia huu umiliki wa pamoja ambao umeongelea sasa hivi kati ya hati tulizotoa kwa Dar es Salaam ambazo ni takriban ni zaidi ya hati 7,000, 10% wanamiliki kwa pamoja, wanawake na wanaume.
Haya, huyo ndo alikuwa na swali hapo kwenye umiliki wa hati miliki ya pamoja ya mume na mke.
Wa pamoja pale, kwamba nipigie mfano hapa mheshimiwa, kwamba nimemuoa Salma kwa mfano, tuliweke vizuri, mke wa mtu huyu. Nimemuoa Salma na tumepata sasa hati ya pamoja mimi na yeye. Kumradhi, hati ile ya pamoja ina utatufafanulia sasa, labda swali langu linakuja kutokana na kutokuielewa vizuri hiyo hati itakuwaje. Inaonyesha mimi na Salma ndo tunamiliki hapa tulipo. Tunamiliki ardhi hii na kipande kingine cha pili hapo kimepimwa kabisa, Mr. and Mrs. bwana na bibi Zembwela Babu, kwamba sipokuwepo bwana Zembwela Babu, bibi
Maana umiliki upo kwake kisheria.
umiliki unabakia kwa Salma. Mwenyezi Mungu ana shani yake. Michali watu Kisutu, sijui wapi Kinondoni, si eneo, wamemaliza shughuli, kabakia Salma. Salma kama unavyomuona bado mbichi huyu. Ando kaja hana hata kipande cha miguu miwili ya ardhi. Kwa hiyo anamfuata Salma, sio kwamba anampenda, anajua ana hati huyu na anamiliki iliyokuwa yeye na marehemu mume wake. Ando anajipekecha kaingia pale kwa Salma. Umeona? Pale kwa Salma emberu emberu, Salma kakolea, wamebadilisha pale umiliki. Baada ya kubadilisha, Ando anajua alichokifanya yeye, Salma naye katangulia mbele yake Afrika huko mpaka ajue kwamba bwana Ando kapulizia mbali. Ando kabaki na watoto sasa wa kwangu mimi na Bi Salma. Hati pale ya ardhi miliki kila kitu inasoma jina lake na marehemu mkewe ambaye ndio Salma, yani walioana. Watoto watakuwa katika mazingira gani?
Nakushukuru sana Mr. Zembwela kwa swali zuri mno. Lakini niseme tu kwamba sheria yetu ya ardhi ni sheria kati ya sheria nzuri sana zinazosimamia masuala ya ardhi katika dunia nzima. Na niseme swala hilo la umiliki wa pamoja limetizama mazingira yote hayo. Na nitasema umiliki wa pamoja uko katika maeneo makubwa mawili. Kuna umiliki ambao tunamiliki kwa pamoja, kwa maana na huu mara nyingi tunashauri ufanyike kwa mke na mume, kwa maana mnamiliki pamoja, tunaita ni joint tenancy. Akifariki hatuombei, amefariki baba, mama moja kwa moja haki zinahamia kwake. Za kiwanja kizima, haki zote zinahamia kwa mama.
Okay.
Lakini kuna aina ya pili ya umiliki ambayo sasa Mr. Zembwela hapa, ambayo kama una hofu hiyo, basi unaweza kuopt kwenye hiyo aina ya pili ya umiliki, ambayo hiyo inaenda kwa shares. Mnaweza mkawa mnamiliki wewe na mke wako na mkakubaliana kwamba tunamiliki 50% kwa 50% au 60% kwa 40%. Kwa hiyo zile asilimia, mfano sasa mathalan, na ile mara nyingi watu tunamiliki sisi watu wengine ambao tunakuwa na makubaliano pembeni. Ni mimi labda na Salma tunamiliki 50 kwa 50. Mathalan mimi nimetangulia mbele za haki. Ile asilimia yangu 50 Salma hawezi kuimiliki. Ile asilimia yangu mimi 50 inaenda kwa warithi wangu. Lakini asilimia yake Salma inabaki. Kwa sasa kama baba ana hofu hiyo kwamba watoto wake wanaweza mwisho wa siku wasipate haki ile ambayo alikuwa akimiliki yeye, mnaweza kuopt kwenda kwenye hiyo aina ya pili ambayo inaitwa tenancy in common in certain shares.
Okay. 50 50.
Inaweza ikawa in equal shares kama ni 50 kwa 50 au 60 kwa 50, 60 kwa 40, zitaandikwa vizuri kwenye hati. Kwa hiyo zitaandikwa Zembwela shares zake ni 60, Salma shares zake ni 40. Au kama hofu hiyo ulionayo haipo, na mara nyingi kina mama hawatuko hivyo.
Wakina mama tunaangalia zaidi watoto, mnamiliki kwa pamoja na itahamia moja kwa moja kwa mama.
Watoto sana. Mm. Umeridhishwa na majibu?
Naendelea kutafakari.
Sawa.
Mimi nimesikiliza, lakini hii ya shares kama kidogo. Ile ya kwanza nimeipenda. Ile umiliki wa pamoja ambaye haina shares.
Ile umiliki ujumla moja kwa moja.
Hii ya shares inanifikirisha kidogo.
Mm.
Kwa sababu inaweza ikaleta mkwamo. Kwa mantiki ya mfano ule anatoa Zembwela.
Mm.
Zile shares zinabaki zina hang. Sasa je, huyu mama akitaka kuendelea na maisha yake na watoto itakuwaje sasa? Kwa sababu zile shares zinabaki, let's say zile shares za watoto za mzee marehemu whoever zinahamia labda kwa watoto wake, let's say.
Mm. Mm.
Maana urithi ni jambo lingine sasa hapo.
Mm.
Tegemea yule marehemu ameamuaje katika mirathi yake sasa. Hiyo ni jambo la pili hilo.
Mm.
Kama aliamua mali zangu zote za hata shares kutoka akazihamishia kwa mkewe zote. You never know.
Yeah.
Na kadhalika. Lakini sasa ikatokea let's say zile shares ziko marehemu kazihamishia kwa watoto. Sisemi kwa ubaya, lakini mifano hii tunayo.
Yeah.
Mama akimove on, mara nyingi kunakuwa na mgogoro upande wa pili na watoto wale ambao marehemu wale.
Mm. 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 Mm.
Sasa mama akitaka kufanya development au chochote kile inakuwaje hapa katikati? Hawana hii ardhi inamilikiwa nusu, watoto ambao sasa hivi hawana interest tena na mama yao na maisha yake mapya, na huyu mama anaishi kwenye ile eneo labda sasa na mume wake mpya. What happens here? Huoni kama kunaweza kuleta sasa mgogoro mwingine kwamba development inaweza kutokea shida hapa, maendeleo yote, kwa sababu anasema sisi tunahisa hapo, lakini tuko nje ya uwanja.
Hatutaki.
Mm.
Lakini tunahisi kwenye eneo hili hapa. Huo sio mgogoro mpya huo.
Nakushukuru sana. Kama ulinisikiliza vizuri wakati natoa maelezo, nimesema kwa wanandoa mara nyingi hatushauri ya shares kwa sababu tunajua hizo complications zake zilivyo. Kwa wanandoa, kwa sababu tunaamini mali ni yao pamoja, wamechuma pamoja na ni yao pamoja, na ndio maana tunapenda waende kwenye utaratibu wa joint occupancy, kwa maana wote watamiliki sawa. Leo hayupo mmoja, mmoja ataendelea nazo.
Moja inaendelea hapo, that's cool.
Hii nyingine ilikuwa ni kama kuna mashaka, lakini nayo hatupendelei kuishauri kwa wanandoa.
Nadhani inabidi busara itumike wakati mnafanya maamuzi na mpate mwongozo mzuri.
Ndio.
Nadhani ushauri jambo la msingi sana kabla ya kufanya maamuzi.
Ndio.
Zubeda umeona hiyo eh? Ushauri jambo la msingi sana.
Sana, sana.
Kwa sababu kuna mbele.
Mm.
Na tumekuwa tukiwashauri sana kwamba kwa sababu mali za mke kwenye ndoa, mali zenu mmechuma pamoja, za mama ni za baba na za baba ni za mama.
Kuna mahala yeah.
Kwa hiyo tunashauri wote wamiliki kwa pamoja.
Zamani.
Naam, lakini hii msingi hasa wa kuleta hii joint ownership ya ardhi kwa mke na mume ni hasa ilikuwa ni nini? Ni nini hasa? Ni kuondoa changamoto za migogoro ya ardhi au ni nini hasa? Kwa nini nimekuja na wazo hili? Ni wazo jema sana kwa kweli mimi nikiliangalia.
Hili lipo kisheria na atachangia baadaye na mtaalamu hapa. Lipo kisheria na kisheria linatokana pia na msingi wa sera, lakini na msingi wa sera pia hata katiba yetu inatambua kwamba watu wote bila kujali jinsia wana haki ya kumiliki ardhi.
Mm.
Lakini tunafahamu kwanza katiba inatambua kwamba watu wote wana haki ya kumiliki mali na ardhi ni sehemu ya mali. Na sote tunafahamu kwa mila na desturi zetu. Tukirudi kwenye swala la mila na desturi, wanawake kwa sehemu kubwa hawapati hiyo haki ya kumiliki ardhi.
Mm.
Sasa ili kulinda hii haki ya mwanamke kumiliki ardhi, zipo jinsi nyingine ambazo zinaweza kumwezesha kumsaidia mwanamke huyu kuendelea kupata haki kwenye ardhi ambayo hata anaimiliki mume wake, kwa sababu mathalan kuna sheria ambayo, kuna utaratibu ambao unalazimisha pale ambapo baba labda anataka kuuza au anataka kukopa nyumba ambayo ni ya ile tunaita matrimonial home, au hata mali ambazo wanamiliki mali hata kama ni za baba, lazima ipatikane kibali cha mke.
Mm.
Hawezi kuuza peke yake.
Ridhaa.
Mm.
Yes, ridhaa ya mke, na mke vile vile kama anataka kuuza lazima apate ridhaa ya mume.
Mm. Mm.
Lakini vyote hivi vimefanyika kwa sababu ya kulinda ile mwanamke asiachwe mbali, kwa sababu tukirudi tu kwenye mila na desturi tunajikuta wanawake kwa sehemu kubwa wanabaki pembeni. Kwa hiyo sheria imeleta utaratibu huo ili kuwawezesha sasa wanawake waweze kuingia kwenye utaratibu ambao utawahakikishia na wenyewe wanapata haki ya kumiliki ardhi. Kwa ndio maana ikawekwa utaratibu wa kumiliki kwa pamoja, au anaweza akamiliki peke yake.
Yeah, mi Bwana Ando, ndugu yangu, nataka nirejelee nyuma kidogo kwa na kiongozi, ni naibu katibu, eh?
Naibu Katibu Mkuu.
Naibu katibu mkuu anisaidia. Mmekuja na mpango mzuri ule wa kuhamisha sasa taratibu zote za umiliki wa ardhi kwenye kidijitali.
Yani tuondokane sasa na zile heka heka za kuja kupanga foleni na nini, rushwa kidogo. Anayewaambia kwamba hamna rushwa huko atakuwa sio mkweli. Kuna vijibasha ili niharakishiwe hati yangu itoke mapema na nini, nije nipimiwe mapema. Vipo, vipo, vipo. Vipo. Mkitufunga kamera tutawaleteeni ushahidi tu kwa Watanzania wa sasa. Lakini sasa katika huu mfumo mimi nimeuona ni mzuri, utaondoa huko kukutana kwa watu. Ila kama ilivyokuwa kawaida ya mhalifu yoyote yule, huwa lazima atafute plan B kadri wewe unavyoongeza utaalamu wa kumdhibiti. Nitajaza kwenye system ya simu. Kiwanja changu kiko Bagamoyo, nina eka 10, nataka zipimwe, bla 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 bla. Huyu mtaalamu kutoka katika ofisi ya upimaji kuja kwangu, nitaambiwa anakuja Jumatatu. Jumatatu wiki nzima ile. Napiga tena simu, napewa namba. Wanaopima eneo hilo la Bagamoyo, mkuu wao wa kitengo huyu hapa. Nampigia mkuu wa kitengo anayepima kanda hii ya Bagamoyo. Ambiwa sasa timu inayopima eneo hilo ya Kilomo, kiongozi wao huyu hapa, mpigie huyu. Nimepewa. Ile bwana ananipa sasa kijana ambaye ndio anaongozana sasa na wapimaji wa eneo hilo. Na mimi tayari nina miezi miwili ya kutokea naitafuta hiyo timu, ama nina mwezi mzima na nina safari zangu na nataka eneo langu lipimwe. Huyu bwana ananiambia, eneo hilo nafikiri wiki ijayo. Umeona jinsi ambavyo ninavyovutwa. Mwisho wa siku sasa nang'atwa sikio mimi na jirani yangu wa mtaa wa pili kutoka nilipo, ambaye yeye kashapimiwa, mimi bado. Bana, we muone huyu hapa, tafutie 200,000 yake tu. Asubuhi tu unapimiwa na hati unapata. Haya mazingira mmeweka kajinamba kwa kuwaripoti hawa watakaokuwa wanalivuta ili kujitengenezea mazingira ya rushwa kwa mianya mingine, kwa sababu kuweka mfumo ni moja, lakini kuudhibiti mfumo ni jambo lingine ambalo kwa Tanzania mifumo mingi sana ya maendeleo tuliyojiwekea ni mizuri sana, ila bado inaacha mianya ya watendaji wasiokuwa na nia njema kuweza kuendelea kujipatia kipato kwa njia ya rushwa.
Nakushukuru sana Zembwela kwa swali lako la msingi, na ni swali zuri. Na niseme tu kwamba huu mfumo ambao tunaujenga sasa hivi ni mfumo ambao umezingatia mazingira ya utekelezaji wa mfumo ambao tulikuwa nao awali, ambao ulikuwa na mianya hiyo. Na kwa kugundua uwepo wa hiyo mianya, sasa mfumo unaokuja umeboreshwa zaidi. Na umeboreshwa zaidi, una uwezo wa kuonyesha kwamba mtumishi fulani alitakiwa ndani ya muda fulani au ameshatekeleza kazi fulani. Na ule muda ukishapita kabla hajatekeleza, mfumo ule ule unampa taarifa supervisor wake hata kabla wewe hujaripoti. Supervisor atakuwa ameshapata taarifa kwamba mtu fulani kuna kazi fulani iliyoingia tarehe fulani ilitakiwa ameshaitekeleza ndani ya muda fulani. Lakini zaidi ya hapo, ule mfumo mpaka kwenye level ya Mheshimiwa Waziri ana uwezo wa kuingia kwenye system akaangalia kwamba ni kazi gani zilitakiwa ziwe zimetekelezwa mpaka kipindi fulani na hazijatekelezwa na nani hajatekelezwa, na itakuwa rahisi kuwachukulia hatua. Kwa hiyo ni mfumo ambao kama nilivyoeleza bado uko unatengenezwa, na bahati nzuri bado unajengwa, na bahati nzuri wanaofanya kazi hiyo ni wataalamu wetu wa ndani. Mifumo hii ambayo tulikuwa nayo kabla ulitengenezwa na watu wa nje, lakini kuna mazingira ambayo kama haya tunayosema tunataka kuboresha sasa, ilikuwa sio rahisi, lazima mpaka tumfuate yule mkandarasi alifanya ile kazi ndo arudi atufanyie, na ingeendelea kuongeza gharama. Kwa hiyo haya yote maboresho ambayo tuliyaona yalikuwa ni mapungufu ndani ya mfumo uliopita yamefanyiwa kazi ndani ya mfumo ulio tunaenda nao sasa. Na kwa sababu tuna develop sisi wenyewe, bado tuna nafasi ya kuendelea kufanya maboresho kila siku kwa kadri ya mahitaji yanavyojitokeza.
Maana ni wakati wenyewe huo.
Ndio, yanapojitokeza.
Yes.
Wakati wote unaleta
Sasa sisi, mi niwapongeze personally kwa huu mfumo ambao mmeuanzisha na mnavyokwenda nao. Tunaamini huko baadaye utafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukirudi sasa katika maisha yetu haya ya kawaida, na kama utakuwa unafuatilia pia, hata wakati Mheshimiwa Makonda akizunguka huko mikoani kusikiliza kero za watu na nini, wengi pia miongoni mwao walikuwa wanazungumzia masuala ya ardhi, migogoro ya ardhi, namna ambavyo wanatapeliwa ardhi zao, namna ambavyo wanatapeliwa maeneo yao, yani ni hectic kwa kweli. Sasa mtusaidie tu, mtuambie mpaka sasa hali ikoje wakati mnaendelea na hiyo mifumo ambayo mmekuja nayo, hali ya migogoro ya ardhi kwa sasa ikoje?
Labda niongeze kwanza kwenye mifumo kidogo kwamba katika mifumo inaongeza kwanza uwazi. Mifumo yetu inaongeza uwazi kwa maana ya kwamba
Fanya hivi.
mifumo yetu inaongeza uwazi kwa maana ya kwamba utakuwa na uwezo wa mtu kuona maombi ya mtu aidha yamechelewa, hata yale yanayokaa muda mrefu, mfumo wenyewe kwanza unaanza kumwalert mtumishi kwamba hii kitu imekaa muda mrefu. Kwa hiyo pia itaongeza uwazi na pia inapunguza muda wa kupata huduma. Kwa mfano umeona kuna kliniki za ardhi zinafanyika saa hizi. Kimsingi kwa Dar es Salaam kitu kinachopelekea kliniki zile zifanikiwe kwa kiasi kikubwa ni uwepo wa mifumo. Ukifika katika maeneo yetu yale tunaotoa hizo huduma, tuna vifaa vya kompyuta, tumeunganisha na internet, na ndio maana mtu ana uwezo wa kupata hati kwa siku moja. Nakuja asubuhi mafaili anawasilisha, anapata siku moja. Pale ni kwamba ofisi ile tulionayo site, kwa mfano saizi tuko Bunjuei. Pale tulipo Bunjuei kuna communication ya moja kwa moja na server iliyopo ofisini. Kwa hiyo uwepo wa mfumo unatupelekea sisi tuwe mobile kwenda kuhudumia wananchi sehemu yoyote.
Okay.
Wakati ukiwa huna mfumo, mwananchi atalazimika lazima aje wapi?
Wizarani, yes.
Ofisini. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida ambayo imepelekea tuweze kutoa huduma kwa uharaka.
Mm.
Nikiwa na mfumo, niko pale Bunjuei, nina uwezo wa kuona taarifa za halmashauri ya Kinondoni au za Temeke bila mimi kwenda Temeke kwa wakati huo.
Mm.
Kwa hiyo una uwezo wa kumhudumia mwananchi kwa urahisi. Hata kama mwananchi ana mgogoro, una uwezo wa kuangalia ramani pale pale kwenye kompyuta. Wakati kungekuwa hakuna mfumo, ungeanza kumpangia siku, njoo siku fulani tuangalie ramani, twende tukaangalie uwandani, tukaangalie wapi.
Mm.
Kwa ile inachelewesha utoaji wa nini? Wa huduma.
Mm.
Lakini mwananchi anaweza kaa na mgogoro, mkaangalia ramani zake pale. Hata uwandani mna uwezo pia wa kuona zile picha za anga tunaziita satellite image.
Mm.
Mfumo pia unatuonyesha. Kwa ile imesaidia tuweze kurahisisha utoaji wa huduma na kuwafikia wananchi popote walipo. Kwa hiyo tunaamini utakapokamilika na kuusambaza nchi nzima, tuna uwezo mkubwa wa kupunguza ucheleweshaji wa kazi, lakini wa kupunguza migogoro ya ardhi. Lakini nikija kwenye swala la migogoro ya ardhi, wizara yetu tunawashukuru kwanza viongozi wetu ikiwemo waziri pamoja na ofisi ya katibu mkuu, wameweza kuja na ubunifu mzuri wa kliniki ya ardhi.
Mm.
Najua tumezoea kusikia kwamba kuna kliniki ya mama na mtoto, kuna kliniki sijui ya kitu fulani, lakini sasa tumekuja na kliniki ya ardhi ambayo yenyewe ni kituo unganishi, kinawakusanya wataalamu wote wanaotoa huduma za ardhi. Wataalamu ambao wanatoa huduma za ardhi ni pamoja na wataalamu wa mipango miji ambaye anapanga na kutoa matumizi ya kiwanja chako.
Mm.
Lakini pia tuna wataalamu wa upimaji ambaye yeye kazi yake mojawapo ni kuainisha mipaka ya kiwanja chako na kuisajili.
Mm.
Lakini pia tuna wataalamu ambao ni wasimamizi wa ardhi kwa maana ya maafisa ardhi ambao wao ndio wanahusika na kushughulikia haki yako katika kiwanja kilichopangwa na kupima. Kwa sasa wataalamu wale wote tunakuwa nao sehemu moja.
Mm.
Kwa mwananchi akija kupata huduma, badala aende leo halmashauri ya Kinondoni, jambo lake lishughulikiwe labda siku 14, baadaye ndo lije liende ofisi ya wizara mkoa. Sasa tunakuwa na wataalamu wa ardhi ofisi ya halmashauri na wataalamu ya ardhi ofisi ya wizara kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo huduma wanapata kwa muda mfupi. Kwa hiyo vivyo hivyo huduma hizo za kliniki ndizo zinazotumika kwa sasa kuweza pia kutatua migogoro. Of course kuna migogoro ya aina nyingi, lakini kwa mfano kwa Dar es Salaam hii tumeendesha kliniki kwa miezi 5, kwa maana ya kwamba toka mwezi wa 9 mwaka jana mpaka leo hii, huu ni mwezi wa 5 katika halmashauri zote 5.
Mm. Mm.
Kwa pale wananchi wanafika wana mambo kama matatu. La kwanza anakuja kuomba hati, la pili ana mgogoro, la tatu inawezekana ni lalamiko tu.
Mm.
Kwa hiyo wote wanapokelewa, na akifika akishalalamika, tukishamrejista tunaangalia kwenye mfumo. Kama aliomba hati imechelewa, Tuna uwezo wa kuona kabisa kwamba hii aliomba muda fulani, na pale pale tunashughulikia tatizo lake linaenda.
Gerard.
Najua muda umekwisha, lakini tutapinduka nao kama muda watakubali wao.
Sawa.
Naomba mwongozo wa mwanasheria kwenye swali langu hili. Mimi nafahamu kwamba sheria yetu ya ardhi kama tumia neno sheria nitakuwa nimekosea, au mfumo wetu wa kumilikishana ardhi una njia mbili. Kuna ardhi ambayo utanunua kupitia wizara moja kwa moja kama hivi ambavyo nazungumza hapa. Hapa nazungumza pure urban. Lakini kuna ardhi ambayo inamilikishwa kupitia serikali za mitaa. Yaani kupitia vijiji huko chini, yani huko kwa ngazi ya chini. Kuna mabaraza ya ardhi huko chini, kuna shughuli kubwa sana inafanyika huko chini na watu wanamilikishwa ardhi.
Mimi nimenunua pale Pangawe pale.
Na bila kupepesa maneno, Samuela, naweza kuzungumza hapa. Sisi tunazungumza tuko mjini, tunazungumza matatizo yetu sisi. Lakini migogoro ya ardhi mikubwa inatokana huko chini ambapo na wenyewe ni mamlaka nyingine ambayo inagawa ardhi kama wanavyogawa waungwana hapa. Sasa sijajua huu mstari sasa hivi ukoje. Tunazungumza mambo mazuri, mifumo huku, na tunazungumza jinsi mnavyopambana kliniki huku. Nadhani swali ukakae nalo kidogo, maana tunapinduka hapa. Sasa nataka tukirejea baadaye tuzungumze huku chini huku kwenye serikali za mitaa. Ambapo sijui mikono yenu inaishia wapi na nguvu zenu zinaishia wapi. Kwa sababu najua kule ndio kwenye kisongo mbingo kubwa sana.
Zito ando.
Kabisa.
Sasa sijajua wakati mnatafakari na kujipanga na mambo mazuri, serikali kuu ina mpango gani au na sijui mtatueleza nini, jinsi gani mmejipanga sasa kuleta utaratibu mzuri, mifumo imara ambayo italeta haki na usimamizi bora wa ugawaji rasilimali namba 1 kwa Watanzania wote hapa.
Good morning.